Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ya Dar es Salaam inatarajia kusikiliza usuluhishi katika kesi ya kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Jonas Gerard Mkude ambaye anaidai kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited fidia ya shilingi bilioni 1 kwa kutumia picha yake katika matangazo ya biashara ya bidhaa zake bila ruksa yake. Karibu sana, ikiwa ni saa mwingine tena huu tunakutana, tufahamishane updating za michezo na burudani. Langu jina Ali Mshana. Unaweza pia kunifuatilia TikTok, lakini pia Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo tu ambalo ni Ali Mshana. Sasa tunaambiwa Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ya Dar es Salaam inatarajia kusikiliza usuluhishi katika kesi ya kiungo nyota wa Yanga Jonas Gerard Mkude ambaye anaidai kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited fidia ya shilingi bilioni 1 kwa kutumia picha yake katika matangazo ya biashara ya bidhaa zake bila ruksa yake. Kesi hiyo ya madai namba 192 ya mwaka 2023 ilikuja mbele ya Jaji Butamo Philip wa mahakama hiyo jana Jumatatu Novemba 20, 2023 kwa ajili ya kutajwa, ambapo imepangwa kusikilizwa usuluhishi Novemba 27 mwaka 2023. Mbali ya kudai fidia hiyo, Mkude ameomba mahakama hiyo iamuru kampuni hiyo kumlipa mrabaha unaotokana na manufaa ambayo kampuni hiyo imepata. Katika madai hayo, Mkude alilalamikia kampuni hiyo kutumia picha yake kutangaza biashara ya huduma zake na bidhaa kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter ikijulikana kama X bila ya kupata ridhaa kutoka kwake. Bana, hizo ndo taarifa bwana. Sawa. Bana, mimi sina la ziada. Langu jina Ali Mshana. Unaweza pia kunifuatilia pale TikTok, Instagram, lakini pia Facebook kwa jina hilo, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.